Unachelewa, why unaleta mambo ya ajabu. Why, vitu vipo kwenye process, vitu vinabidi vifanyike chapu, watu wafanye mambo yao. Unaita uswahili tena. Yaani hapa ndo nilikuwa nakupigia simu, huwezi amini. Nilikuwa nakupigia simu nijue una matatizo gani, umepanda bodaboda, umepanda kobe au konokono, mbona unachelewa kufika?
Basi je, na wewe.
Ah, mi usinichekee kama hivyo bwana. Mtu appointment inapopangwa basi fika kwa wakati. Wewe unaanza kuleta uswahili sasa. Mimi nimekwambia ufike saa ngapi? Wewe unafika sasa hivi. Wewe unajua mimi nilikuwa nimepanga nini?
Basi nisamee Jei, jamani. Kuchelewa mbona tu kawaida.
Ah, kumbe wewe ili swala la kuchelewa umeliona kawaida yani kwamba mimi yani nimekaa hapa kama chizi.
Ah, basi samani, nisamee. Nisamee Jei.
Hayo ndo mambo ya kuongea kwamba bwana mimi nimekosa nisamee, ila huwezi ukasema kawaida. Kwa hiyo mimi nilivyokaa hapa kwanza,
Basi jamani.
wewe vipi bwana?
Vipi lakini mzima?
Mimi mzima. Yaani unashindwa hata mtu kumlainisha kidogo, hata umpige kibusu kidogo ajioje.
Unayapenda mambo.
Eh bana eh. Umeona bwana? Sasa tuachane na hayo. Ila siku nyingine napokuita wai, sawa?
Wewe sasa.
Hapo tuachane na hayo. Ah, lengo na madhumuni ya kukuita hapa mpenzi wangu ni kuhusu swala zima la kimaendeleo. Unasoma eh?
Ehe.
Ehe. Kwa sababu gani ujue? Kwa muda mrefu sisi tumekuwa tukikaa tu hivi bila plan. Wazungu wanaita plan. Lazima muwe na plan. Plani moja hapo sisi lazima tuwe na mji. Achana sijui na mji Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, mji fulani hivi wa kukaa na kuendesha maisha yetu. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Tukiwa kama watu ambao tumependana, Romeo and Juliet, lazima tuishi mji mmoja, tufe pamoja, tuzikwe pamoja. Umenisoma eh? Haya mambo sio ya kusema unatokea huku unatokea huku, matokeo yake ndo haya umechelewa. Umeona bwana, ila laiti tungekuwa tunakaa sehemu moja, haya mambo yote yasingekuwepo.
Asingetokea.
Ehe. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa, cha kwanza uje uangalie hapa mazingira haya, unaonaje? Hii nyumba unaionaje? Whole house. Angalia kwa. Unaonaje? Hivi vyoo vya nje. Hivi vyoo vya nje ambavyo njoo ambavyo huku sasa huku kuna hii kagua hii selfu kule sebule
Yay!
nzuri afu pana.
So,
Wewe unaonaje ramani yake? Angalia hadi kule kuku. Hapa kuna chumba hiki kile chenye chumba. Yaani vyumba mteremko.
yaani sisi nisemeje? Unajua hapa ni pazuri. Yaani hapo ukishaweka bati, ukishaweka na zile mbao za juu. Yaani sijui hata nisemeje. Kwa hiyo umepanunua?
Ah, yani wewe angalia vizuri, angalia na ramani ya sebule. Kote huko kagua. Hiyo ndio sebule.
Mwanzo siamini je kabisa.
Umeipenda eh?
Yaani nimependa vibaya mno. Kwa hiyo hapa ndo umenunua au?
Ah, we njoo. We njoo, njoo. Njoo. Ah, vitu ujue vitu havitakagi haraka. Mimi ndo maana nikaa nakwambia.
Yaani ningejua kama ndo surprise hii, hata nisingechelewa kuja mwenzio, ningewahi. Kwa hapa ndo panakuwa kwangu.
Ah.
Ah, jamani jamani jamani.
Subiri sasa. Taratibu, furaha, ujue furaha isizidi kikomo. Umeona? Ah.
Au tuweke tu. Bana, huwezi malizia basi tuhamie bana je.
Kwanza mimi nachotaka ni ngoja, nachotaka nijue wewe umepapenda?
Ndio nimepapenda, weka basi tuhamie mwenzio. Unajua nishachoka kwenye nyumba za kupanga ujue.
Ah. Eh? Ah, umeiona sebule vizuri, vyumba vizuri umeviona?
Ndio.
Ah, punguza mkali kwanza. Kote umepaona vizuri. Ah. Na kwa huku nje ramani yake imekaa.
Pazuri pamekaa vizuri je, bana fanya tuhamie.
Pamekaa vizuri. Ujue mimi sipendi kukurupuka. Ndio maana nilitaka kitu ambacho mimi kama nimekipenda na wewe ufanyaje? Ukipende. Sijui umenielewa?
Mimi nimepapenda.
Ndio maana nilivyoona nikakuita na wewe. Je, umelizia yaani kuwa na kitu kama hichi? Umesoma?
Ndio, si kwetu hapa. Si kwetu hapa.
Hamna.
Yaani mimi lengo langu ujue ni nini mpenzi wangu? Sasa hapa inabidi unisikilize kwa makini. Sawa?
Hem, subiri.
Nisikilize kwa makini. Sikiliza kwanza. Sisi kama nilivyokuambia lazima tuwe na nini? Na future. Sawa? Lengo na dhumuni la kukuonyesha hii nyumba. Umeiona kwanza? Umeipenda, si ndio? Hii nyumba mimi mwenyewe nilivyoiona nimeipenda. Ila sasa nikipata hela ndo nakuja kujenga nyumba kama hii. Umeona? Kwa sasa hivi nitaka tu uikague hii sijui nyumba ya nani. Nimekwambia uwai kusudi ili mwenyewe asije akatukuta hapa. Ndio maana tumekuja mapema. Mapema kabisa. Tuangalie hapa ramani kila kitu ili mwisho wa siku tuje tukopi material. Umeona bwana, ili nikikwambia mke wangu unaikumbuka ile nyumba ile, unakuja unaanza unaniorozeshia kwamba huku nje kulikuwa na hivi vyoo, mule ndani kama umepapakalili fresh. Yaani ni vitu fulani plan. Piga window akili yako utagundua kwamba kuna vitu something new. Umeona bwana, plan, lazima uwe na plan. Na wivu wa maendeleo. Mimi huyu jamaa kwa kweli nimemuonea wivu. Ndio maana kila nikipitaga hapa nikaiona hii nyumba nikasema mimi ngoja nimuite mpenzi wangu aiangalie. Je, anaipenda? Kama kaipenda tutakuja kujenga kama hii tukipata hela.
Unaongea na nani? Unaongea na nani?
Ha?
Hapa ni kwetu au sio kwetu?
Hapa kwa watu, si unaona kabisa nyumba ya watu hii. Ha?
Hivi wewe je, akili zako ziko sawa wewe?
Kwani?
Kunitoa mimi huko kote kuja kunionyesha nyumba, kuniambia sijui angalia nyumba, sijui kama ni nzuri, sijui kama ni nini. Alafu kumbe ni kwa watu na sio kwetu. Wewe uko sawa kweli wewe? Eh?
Sasa hapa ambacho hujanielewa mpenzi wangu ni mimi nilichotaka uangalie tu. Mbona umechoka? Yaani mimi
Usinishike. Yaani usinisogelee.
Ah.
Yaani
Mimi nilichotaka uangalie hii ramani. Je, umeipenda? Kama umeipenda mimi nikipata hela ndo tutaishi sehemu kama hii. Yaani ni kitendo tu cha kuweka malengo. Si lazima uwe na malengo afu ndo ukipate kitu. Umeona bwana?
Yaani mimi najua kwamba ndio nyumba nakuja kukabidhiwa. Tunamalizia tu kuweka bati juu tuhamie. Kumbe nyumba yenyewe sio ya kwetu. Alafu
Wewe naye mpenzi wangu umefikiria mbali kweli. Sasa kwa maisha gani tuliokuwa nayo? Mimi nina maisha gani mpaka useme sasa hivi niwe nimejenga nyumba? Wewe shtuki. Yaani ghafla ghafla mimi nikwambie nimejenga nyumba, wewe shtuki. Acha bwana, lazima ungeniona nimeiba sehemu. Mimi hapa nina malengo. Kwa hapa tutajichanga mdogo mdogo, tutapata.
Ujichange na nani?
Sinayo. Au?
Nisikie nikwambieje? Huo muda wa kujichanga na wewe sina tena. Na yaani nisikilize. Umenitoa huko ulikonitoa, napanda mapikipiki, ningedondoka huko barabarani. Na kuja hapa narukaruka kama chizi, nafurahi kama chizi, najua kwamba nyumba ni ya kwangu. Najua tu tunatafuta hela ya bati tuweke bati.
Hapo ndo ulipokosea.
Lakini ndo Je.
Ah, yani
Yaani ni ulikuwa unataka kunipima ama ulikuwa unataka kufanya nini eti? Yaani ni kitu gani hicho umekifanya je?
Sitaka nikuonyeshe future, yani
Unaonyesha future gani je? Hivi future gani wewe? Usingejenga kwanza na unionyeshe hiyo nyumba ndio unionyesha. Hii future gani? Future za watu ndio unataka unionyesha mimi? Eh?
mimi nijenge sasa hivi kweli Meli? Mimi nina hela gani sasa hivi ya kujenga?
Na sijui kwa nini sikufikiria. Nahisi kama nilikosea kuchagua mwanaume wa kuwa naye kwenye maisha yangu.
Mimi nina hela. Ah, hujakosea. Mimi ujue nina plan, mimi nina future.
Nilikosea.
Nina plan.
Hizo plan bila kufanya kazi, bila kutafuta pesa. Utakuwa unaona majumba watu wanajengwa hivi hivi kila siku na kuja kuleta mademu zako na kuwaonyesha mijumba tu. Nisikilize nikwambie wewe.
Wewe unaniambia unanichamba.
Sikiliza nikutana usio yaani neno kutia kibao hicho.
Ah.
Usinipigie kuanzia leo. Namba yangu futa, tena ikiwezekana ni block. Sijui umenielewa. Yaani sitaki mawasiliano yoyote na wewe. Mimi nimechoka kwa kweli. Umenitoa huku kuja kunionyesha nyumba afu nyumba yenyewe ni ya watu. Nisikilize. Sitaki kuongea maana nikiongea tunapigana. Sitaki kabisa, sitaki. Naomba tunaondoka.
Ah, yaani umemind serious. Meli. Yaani mapenzi yetu yafe kisa pagani. Meli.
Usinifuate wewe, toka.
Ah, njoo, njoo, ngoja, njoo, njoo Meli, Meli. Njoo. Meli. Sasa hapo mtu kuna kosa gani bwana? Mtu lazima utamani kitu ndo uje ukipate. Angalia nyumba hii, eh.
Kuna vyoo vya nje humu, kuna sebule kule, kuna vyumba sijui vingapi vile, umevipenda? Ndio nimevipenda. Mimi nikipata hela nitakuja kumiliki kitu kama hichi. Naonekana tena mimi mjinga.